Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo inshallah tutapata mafunzo mazuri katika hadithi hii ifuatayo.
Naam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahu fi auni alabdi ma dama alabdu fi auni akhihi
hakika ya Allah atakuwa ni mwenye kumsaidia mja kama huyo mja atakuwa ni mwenye kumsaidia nduguye,
wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi
na atakayekuwa ni mwenye kukidhi kutimiza haja ya mwenzake, basi Allah mtukufu atatimiza haja zake,
wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah.
na atakayemsitiri ndugu yake katika dunia, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumsitiri duniani na kesho akhira.
Sheikh Rashid, una ziada kabla mvua haijanyesha?
Naam, bila shaka Uislamu ni mpana na mrefu.
Naam, tupe.
Anasema Al-Fudail ibn Iyad, i'lamu anna hajata nnasi ilaykum hiya ni'matun min Allahi alaykum.
Naam. Tambueni kuwa haja za watu kwenu nyinyi basi ni neema kutoka kwa Allah kwenu.
Ina maana kwamba mtu anapokuja akiwa na haja na wewe, ni Allah mtukufu amemuashiria katika akili yake kwamba nenda kwa fulani, na anapokujia tayari huyo mtu ni mtihani kwako, utamsaidia, utamdhalilisha au atatoka katika hali gani? Kwa sababu hapo kuna sitra. Wanapokuwa ana haja ya kitu fulani nyumbani kwake, umemstiri familia yake, na Allah mtukufu atakustiri hapa duniani, kesho akhira. Sasa Allah mtukufu, ndio maana katika watu wa zamani asalafu salih, mmoja alipokuwa akijiwa na mwenye haja alikuwa anamwambia hivi, ahlan biman jaa ya'khudhu hasanatina ila al-akhira duna ana'in minna.
Amina.
Naam, eh?
Allahu akbar. Yani tambua kwamba karibu sana kwangu kwa yule ambaye amekuja kuyachukua mema yetu kuelekea akhira.
Bila tabu yoyote itokayo kwetu.
Naam.
Zingatia, mtu anapokuja kwako ujue wewe huyo ni mtihani kwako, na Allah mtukufu anakuona, utamsitiri au utakuwa mwenye kumfedhehesha. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.